Hujambo mtazamaji na karibu katika Hoja Yangu kupitia hapa Star TV. Hoja yangu ya leo itaangazia masuala mazima ya kisiasa na uzoefu wa siasa, na atakayejibu hoja yetu ya leo ni mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania, Mheshimiwa Juma Ali Khatib, lakini pia ni mwenyekiti wa taifa chama cha ADA TADEA. Karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana, nashukuru.
Mtazamaji wa Star TV, kama nilivyokwisha kujuza awali kwamba leo tunaye mwenyekiti wa chama cha ADA TADEA ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa nchini Tanzania, Mheshimiwa Juma Ali Khatib. Tutajadiliana masuala mbalimbali. Mheshimiwa Juma, tumeona katika harakati za uchaguzi muda mrefu sasa umo katika masuala ya kisiasa. Tupe uzoefu wako kwa ufupi sana katika kada hii ya siasa.
Kwanza nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uhai na mwenye afya njema hadi leo. Mimi nilianza mambo ya siasa tokea mwaka 1993. Chama hichi cha TADEA, kwanza ilikuwa TADEA tulipopata usajili wa kudumu chini ya alokuwa rais wa chama wakati huo marehemu Oscar Kambona, na makao makuu yetu yalikuwa pale Buguruni Malapa pale Dar es Salaam. Basi uchaguzi wa mwaka 95 mimi nikagombea ubunge jimbo la Malindi, lakini kura zangu hazikutosha. Uchaguzi wa mwaka 2000 nikagombea tena ubunge jimbo la Amani, lakini kura hazikutosha. Mwaka 2010 nikagombea tena, mwaka 2000 nikagombea jimbo la Magomeni, mwaka 2005 jimbo la Amani, wote ubunge. Lakini ilipokuja mwaka 2010 nikaingia kwenye kugombea urais wa Zanzibar. Wakati huo CCM ilikuwa mgombea wake alikuwa Dr. Ali Mohamed Shein, lakini kura hazikutosha. Mwaka 2015 nikagombea tena urais wa Zanzibar, na nilikuwa mimi na Dr. Shein pia vile vile. Kwa hiyo bahati mbaya ule uchaguzi ukaja ukavurugika, lakini baadaye kukawa na uchaguzi wa marejeo na mimi na chama changu tukarejea kwenye ule uchaguzi, na baadaye ikaundwa serikali ya umoja wa kitaifa na sisi chama chetu kikapata nafasi. Mimi nikateuliwa kuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi na waziri asiokuwa na wizara maalum, lakini pia alikuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi. Nimefanya kazi kwa miaka 5 nikimsaidia Dr. Ali Mohamed Shein. Nimejifunza mengi kwa kweli. Yako mambo nilikuwa siyajui, lakini Dr. Shein alinifundisha mambo mengi. Nimebahatika kusafiri naye nchi kama 3-4 hivi katika falme za Kiarabu. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi mazuri ya serikali, namna ya kuendesha serikali. Nimeshiriki vikao vyote vya Baraza la Mapinduzi, namna ya kutunga sheria, kupeleka Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru sana. Na mwaka 2020 sasa nimekuja kugombea tena, ikiwa Chama cha Mapinduzi mgombea wake alikuwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ndio rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hivyo nikabahatika kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi hadi leo. Kwa hiyo niko kwa Baraza la Wawakilishi, na kwa Baraza la Wawakilishi ni mwenyekiti wa kamati ya PSC, kamati ya kuchunguza na kudhibiti hesabu za serikali. Kwa hiyo nafanya kazi mpaka leo alhamdulillah. Namshukuru sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Namshukuru Dr. Ali Mohamed Shein, rais mstaafu wa Zanzibar. Nimejifunza mambo mengi ya uvumilivu, ya jinsi ya kuendesha siasa safi, jinsi ya kuendesha nchi. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Spika Zuberi Maulid naye kwa sababu wanaliendesha Baraza la Wawakilishi bila upendeleo. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye Baraza la Wawakilishi sote tunajikuta tuko kitu kimoja, hatubaguani kwamba huyo anatoka chama gani. Kwa hivyo hili jambo limesimamiwa na Spika Zuberi Maulid na hata katibu na hata wale wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunajikuta tunapokuwa pale kama sote tunafanya kazi ya kusaidia wananchi na kuwasemea wananchi na kuishauri serikali.
Mtazamaji wa Star TV, kupitia kipindi cha Hoja Yangu tumeanza kupata historia fupi, lakini mimi nitarudi tena nyuma kidogo kwa Mheshimiwa Juma Ali Khatib. Nini kilikusukuma ukaamua kuingia kwenye siasa? Na nakukumbuka mimi wewe ulikuwa ni mfanyabiashara katika maeneo mbalimbali. Kilichokusukuma nini? Na baada ya kuingia huko, je, ulitamani kurudi tena kwenye biashara?
Ni kweli mimi nilikuwa mfanya biashara, nilikuwa na duka, nilikuwa na biashara za kusafiri huku na kule, lakini tokea nilipokuwa mdogo, nilipokuwa shule nasoma, mimi nilisoma Pemba skuli ya Bweleni. Basi nilikuwa napenda sana siasa.
Na darasani nilikuwa nafaulu sana somo la siasa wakati huo, na nilikuwa napenda tu, na nilikuwa ndo natokea kwanza nani katika somo hilo la siasa. Kwa hivyo nikawa natamani na nikapenda namna ya kiongozi mmoja marehemu Oscar Kambona. Nilisoma history yake wakati huo, yeye alipokuwa waziri wa mambo ya ndani, alipofanya kazi na marehemu Julius Kambarage Nyerere, nikawa nasoma zile taarifa zake, nikavutiwa na yeye. Kwa hivyo ilipokuja mfumo wa vyama vingi, nikaamua kuingia hichi chama. Kwa hiyo mimi tokea nilipoingia chama cha Tadea sikutoka mpaka leo. Tofauti na watu wengine wamehamahama vyama, wapo wenzangu wengi lohama nao wakatoka wakaenda TLP, wakaenda CCR, wakaenda vyama vingine, lakini mimi bado nipo, ndo mpaka nimefikia kwa mwenyekiti. Tokea niko mwanachama wa kawaida mpaka nikawa mwenyekiti. Kwa hivyo sijutii kwamba nimeacha biashara nimekuja huku, sababu kwenye siasa unapata kuwasemea wananchi. Kwa mfano angalia hapa, mimi nakaa huku Kisauni, lakini hapa wanakuja watu wa Chama cha Mapinduzi, wanakuja watu wa ACT Wazalendo, wanakuja watu wa vyama vingine na wasiokuwa na vyama, na wale wa kwangu. Tunakaa pamoja, tunatatua matatizo yao na kero zao. Na kwanza naipongeza sana serikali ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nilipigania sana hii barabara ya Shakani kuisemea katika baraza la wawakilishi, na mpaka leo alhamdulillah barabara ile imeshatiwa lami, na hata barabara hii mliopita nyinyi haikuwa hivi, ni tulisemea na serikali ndio imetengenezwa hivyo, tunategemea wakati wote itatiwa lami. Kwa hivyo hizi ndio faida za kuwa mwanasiasa, unachukua matatizo ya watu basi unaweza kuyakabili. Kwa mfano, kuna baadhi ya maeneo hakuna maji, hakuna visima, tunakaa tunashirikiana, tunachimba visima, wananchi wanapata maji na tunasaidiana hivyo hivyo, haijalishi kwamba huyu anatoka chama A au chama B. Kwa hivyo sijutii kwamba nimeacha biashara nimekuja kwenye siasa, kwa sababu siasa unawahudumikia wananchi.
Tunashukuru kwamba siasa kuna neno kubwa ambalo linatumika, upinzani. Hili neno upinzani, wewe ni mzoefu kidogo wa siasa wa kipindi kirefu kidogo, lakini watu wanaposikia upinzani wanadhani kwamba labda ni ngumi, mivutano, hasama na vitu kama hivi. Unadhania nini upinzani? Ni kwa sababu wewe licha ya kuwa mpinzani, lakini uliingia kwenye serikali na ulifanya kazi na serikali na hadi hivi sasa bado nadhani uteuzi wako ulitokana na serikali iliyokuwepo madarakani. Nadhani nini neno upinzani hasa ni lipi?
Neno la upinzani tumejikuta limetoholewa kinyume na uhalisia, lakini vyama ni vyama vya siasa. Kuna chama kinachotawala, ingependeza ingekuwa vyama vya ushindani, maana tunashindana kwa sera, tunashindana kwa hoja. Kwa hivyo chama kimoja kinashinda kinakuwa chama tawala, vile vingine kazi yao sasa ni kusimamia. Kwa mfano sasa hivi unaiangalia CCM katika sera hii aliahidi atafanya hichi. Kwa hiyo kazi ya chama cha vinavyoitwa upinzani lakini ushindani ni kuwakumbusha sasa, nyinyi mlisema mtatoa mikopo ya wanafunzi kadhaa kwenye elimu, mlisema mtapeleka huduma ya maji, mlisema mtapeleka huduma ya umeme, mlisema mtajenga barabara maeneo fulani. Kwa hiyo kazi ya chama cha siasa ni kusoma ile ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho kwa ndio chama kinachotawala. Ukijua ile ilani yao unaangalia hapa waliahidi nini, hapa waliahidi nini. Kwa hivyo ni juu ya kile chama kuishauri, lakini kuishauri kwenyewe kwa lugha ya staha. Kwa hiyo unaweza kuishauri serikali, unaweza kuishauri Chama cha Mapinduzi, lakini kwa lugha ya staha. Na wao sasa mara nyingi wanakuwa ni wasikivu, wanakuwa wanaona kweli katika ilani yetu hapa tulisema tutatekeleza hili. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ya vyama vya siasa. Kazi ya chama cha siasa sio matusi, kumtukana labda kiongozi wa serikali, kumtukana labda kiongozi wa chama tawala. Vyama vya siasa vimeundwa kwa ajili ya kuleta maendeleo. Vyama vya siasa vimeundwa kwa ajili ya kuunda serikali, kuwahudumikia wananchi. Tunakwenda kwenye uchaguzi kushindanisha hoja, kunadi sera, sio kutukanana, sio kupigana, sio kudharauliana. Kwa hiyo niwakumbushe tu viongozi wenzangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ionekane sasa kwamba Tanzania tuko katika mwaka wa miaka 33 mfumo huu wa vyama vingi. Ni itapendeza tukitoa sera zetu kwa ajili ya kusema hichi mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi, nitasaidia hivi.
Kunadi sera na ilani zetu kwa wapiga kura, sio matusi, sio kukebehiana, sio kudharauliana, sio kupigana au kuzomeana.
Ukiwa mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa nchini Tanzania, mnapokutana katika vikao vyenu, nini hasa mnakuwa mnakijadili?
Baraza la vyama vya siasa ni chombo ambacho kwa kimeundwa kwa mujibu ya sheria ya Bunge, na baraza kazi yake kubwa ni kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na baraza hili linaundwa na vyama vyote vya siasa, na baraza hili anatakiwa viongozi wa juu wenye maamuzi ya vyama vya siasa, awe mmoja katoka upande wa bara Tanzania bara na mmoja awe katoka upande wa Zanzibar. Aidha awe mwenyekiti wa chama au makamu mwenyekiti au katibu mkuu au naibu katibu mkuu. Hao ndio wajumbe halali ambao wanastahili kuwemo kwenye baraza la vyama vya siasa. Na msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi, yeye anakuwa ni katibu wa baraza la vyama vya siasa. Kwa hiyo mimi bahati nzuri nimechaguliwa, hichi ni kipindi cha pili, wa mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa. Makamu wangu ni naibu katibu mkuu wa CCM bara. Alafu waliobakia ni wajumbe wa vyama vyote. Tunakutana, tunaangalia kuna tatizo gani, kuna changamoto gani, tunaishauri serikali. Tumeshaishauri serikali mambo mengi. Kwa mfano, alipokuja Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2022 kama sikosei, alitufungulia mkutano wetu kule Dodoma, tukaiomba serikali na kumshauri Mheshimiwa Rais kwamba tuunde kikosi kazi ili kuweza kuibua changamoto nyingi, naye akaridhia, kikaundwa kikosi kazi. Kikosi kazi kilifanya kazi kwa muda wa miezi 10 na yale karibu yote serikali wameyachukua na kuwafanyia kazi. Tumeona mabadiliko mengi ya sheria. Tumeona baraza la vyama vya siasa kupitia kikosi kazi limekuja kuondoa zuio la mikutano ya hadhara, limekuja kuondoa zuio la maandamano. Hili ndio baraza la vyama vya siasa. Kwa hivyo na serikali inachukua nafasi hii kuzipongeza serikali zote mbili kwamba wamekuwa ni wasikivu, wamekuwa wanashaurilika. Yani ukimshauri mtu anapokea ule ushauri. Haikuondolewa tu ile ruhusa hivi hivi tu. Ilikuwa ni kazi iliyofanywa na baraza la vyama vya siasa, ikaundwa kikosi kazi, wakatoka wataalamu, wanasheria, wakatoka baadhi ya viongozi wa kisiasa, wakatoka baadhi ya asasi za kiraia, wakatoka viongozi wa dini, wakakaa pamoja, wakachukua maoni ya wadau wote wa demokrasia. Walikuja wasomi, walikuja watu mbalimbali tu, hata viongozi wastaafu, wanafunzi wa vyuo vikuu, diaspora, machifu, wanasiasa, vikundi vya wasanii, wakatoa maoni yao. Maoni yao ni kwamba mikutano ya hadhara iruhusiwe na maandamano yaondolewe. Nampongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan, hakutafuna maneno, akatuita Ikulu Dar es Salaam, akatoa tangazo, na kanuni zipo ambazo kwa tumejiwekea sisi wenyewe na sheria ya vyama vya siasa ipo. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya baraza la vyama vya siasa.
Unazisikia kauli za vyama vya siasa mbalimbali, hasa hapa Zanzibar tuna chama cha upinzani ambacho ni kikubwa, kinazungumzwa. Hakuna chama kidogo, lakini kinazungumzwa kwamba kinacho wafuasi wengi, ACT Wazalendo. Wamekuwa na kauli tofauti tofauti kuhusiana na viongozi. Unaionaje hii? Na kama mwenyekiti wewe unaichukulia hatua gani?
Kuongoza nchi sio ulele mama, na dola, wananchi wanapochagua serikali, basi tuiachie serikali ifanye kazi yake kwa ufasaha, na haipendezi kutoa vitisho wakati tayari rais yupo na anaendesha nchi kwa mujibu wa katiba yetu ya Zanzibar na kwa mujibu wa sheria zetu ambazo kwa zimetungwa na Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo kwa mfano kama kinachoendelea sasa cha kusema kwamba kura mapema iondoke, kura mapema iondoke, hayo ni maoni yao, lakini tutizame sheria. Ile kura mapema ilikujaje? Kura mapema ilipitishwa na Baraza la Wawakilishi, chombo cha kutunga sheria, na ilijadiliwa na baadaye ikapitishwa kwa 100%. Kuondoka kwake lazima utaratibu huo huo ufuatwe. Kinyume na hivyo itakuwa tunavunja katiba. Kwa hiyo ni vyema viongozi wenzetu wa kisiasa tusiwadanganye wananchi kwa kutaka Kuwafurahisha kwamba kitu hichi kinaweza kuondoka kwa ghafla. Kitu chochote kinachopelekwa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kikatungwa, hiyo inakuwa sheria ya nchi. Kitu chochote kinachopelekwa Baraza la Wawakilishi, hiyo inakuwa sheria ya nchi. Kuondoka kwake hawawezi kuwakaondoa watu wawili. Kuondoka kwake utaratibu ule ule ndio unafaa. Kwa hivyo ni juu yao sasa kuwashawishi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kupeleka hoja, alafu jambo hilo likaondoka. Lakini mimi niseme tu kwamba hata kama chama una wafuasi wengi, lakini tufate sheria za nchi, tuheshimu na katiba yetu.
Na mtazamaji wa Star TV, bado tupo na hoja yangu. Tupo katika ofisi ya mwenyekiti wa chama cha ADA TADEA hapa visiwani Zanzibar, nje kidogo tu ya mji wa Zanzibar, maeneo ya Kisauni. Mheshimiwa, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu, hivi karibuni tulikuwa tumeona mikutano miwili mikubwa ya Chama cha Mapinduzi CCM ambao wamekutana kule Dodoma tarehe 18 na 19, na walikuwa na hoja zao sita, lakini ziliongezwa pale pale zikawa hoja karibu 8 mpaka 9. Lakini pia tumekuwa na chama cha Chadema na wao pia walikuwa na mkutano wao na umemalizika, na bila shaka nadhani ulipata kuhudhuria mikutano ile. Tupe tathmini yako kwa ufupi kwa haya ambayo imetendeka
Kwanza nawapongeza sana Chama cha Mapinduzi CCM kwa sababu kila wanapofanya mikutano yao wanavialika vyama vyote vya siasa, lakini pia wanalialika baraza la vyama vya siasa, mwenyekiti wao, na nawapongeza sana kwa sababu mkutano, mimi nimebahatika kuhudhuria mikutano mengi mikuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini mkutano uliofanyika tarehe 21 mkutano uliofanyika tarehe 18 na tarehe 19 Januari ulikuwa mkutano wa aina yake.
tarehe 18 na 19.
Sijapata kuona mkutano mkubwa na mzuri uliokuwa na maandalizi makubwa kama mkutano ule. Nawapongeza sana Chama cha Mapinduzi kwa sababu watu wote walipokelewa vizuri, hata sisi wa vyama vingine walitupokea vizuri, tukapata malazi mazuri na stahiki zote ambazo kwa zinastahiki. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba Chama cha Mapinduzi wana utaratibu mzuri sana, na nawapongeza kwa sababu hata wajumbe wao walikuwa wana msimamo mmoja, hakuna mivutano. Hii ndio demokrasia. Kwa hivyo nilihudhuria kwenye ufunguzi na siku ya pili pia. Kwa hiyo walichokiamua, mimi kwangu nawapongeza sana kwa sababu ndio maamuzi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa sitokezee mtu tena yuko nje ya yeye sio mjumbe akaanza kukosoa. Mimi nawapongeza sana Chama cha Mapinduzi kwa uamuzi wao katika mkutano wao ulikwenda vizuri, wamempata makamu mwenyekiti, mtu mwenye uwezo sana, Mheshimiwa Stephen Wasira, namfahamu sana mimi, wakati fulani nimefanya naye kazi siasa, kwenye majadiliano, ni mbobezi kwenye kujenga hoja. Kwa hiyo pale Chama cha Mapinduzi, kama ingekuwa ni mchezo wa karata, tungesema wameramba dume la chupaza. Kwa hiyo lakini pia vile vile maoni ya wajumbe wa mkutano, ile sauti imeheshimika kwamba tunataka leo leo tupate mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunataka leo leo tupate mgombea urais wa Zanzibar. Na uongozi ikabidi wasikilize. Wametumia taratibu vizuri, wametumia katiba yao na sheria zao na kanuni zao, matokeo yake wamemaliza lile jambo. Nachukua nafasi hii kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuteuliwa na chama chake kupeperusha bendera ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka huu 2025. Lakini nampongeza sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuchaguliwa na chama chake kugombea urais mwaka huu 2025. Ni imani yangu kwamba tutakwenda kwenye uchaguzi, utakuwa uchaguzi huru na wa haki. Kwa hiyo na wenzetu wa Chadema na wao walinialika vile vile kama mwenyekiti wa baraza. Nawapongeza, mkutano wao ulikuwa mkubwa. Nilikuwa nikiiona mikutano ya Chadema kwenye vyombo vya habari hiyo miaka ya nyuma, sikuwahi kualikwa, lakini kwa mara ya kwanza nimealikwa kama mwenyekiti wa baraza la vyama. Lakini maandalizi yalikuwa mazuri makubwa, wamejipanga kwa kweli. Walitupokea vizuri na mimi nikakaribishwa kwenda kutoa neno, nikatoa neno.
Kwa kuwashauri wafanye uchaguzi wakiwa wamoja na wakimaliza watoke wakiwa wamoja, na wamefanya hivyo mpaka sasa hivi naona nawapongeza sana. Kwanza uchaguzi wao ulikuwa wa wazi, kwa hivyo hakuna malalamiko. Kwa hiyo nawapongeza sana. Ndio maana unaona sasa demokrasia imekuwa. Kama CCM wamefanya mkutano mzuri, chama kikubwa cha upinzani Chadema wamefanya mkutano mzuri. Kwa hivyo na sisi vyama vingine tuige mifano hii ili kuondosha ile mivutano kwamba huyu hakupata, huyu hakupata. Lakini pia vile vile kuelekea uchaguzi mkuu, basi yale mazuri yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi na yale mazuri yaliyofanywa na chama cha Chadema tuyachukue sasa yakawe kama yale, ili nchi yetu baada ya uchaguzi iwe salama. Ni imani yangu mimi kwamba sasa hivi sote viongozi tumekuwa tumepevuka, kila mmoja atakwenda kupiga kura kuchagua kiongozi wake, lakini baada ya uchaguzi nchi itaendelea kuwa moja na wamoja. Tanzania ni nchi kubwa. Tanzania ni kimbilio la zile nchi zenye migogoro, wanapogombana wanakuja Tanzania kuja kuomba hifadhi. Kwa hivyo sisi Tanzania tuendelee kuimarisha demokrasia yetu, tuendelee kulumbana bila kupigana, tutoe hoja bila kutukanana. Kwa hiyo mimi binafsi kama mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa navipongeza vyama hivi viwili na nawapongeza wale wote walioteuliwa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi na kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Mheshimiwa Juma, ulikuwemo katika serikali ya awamu ya 7 na sasa hivi tunamalizia malizia katika kipindi cha mwanzo katika serikali hii ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Unaionaje hali ya mabadiliko ya kiuchumi, kisiasa na maendeleo ya wananchi katika kipindi hiki cha awamu ya 8?
Kwanza nampongeza sana Daktari Hussein Ali Mwinyi, amefanya mambo mengi na makubwa yaliyoko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini amefanya mengine ya ziada yaliyokuwa nje ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli hayataki tochi. Barabara tunaziona hapo awamu zilizopita wamejitahidi viongozi na maraisi, lakini mara hii huyu kwa kweli kafanya vizuri zaidi. Tumeona uwekezaji mkubwa Unguja na Pemba, tumeona sekta ya maji wanajitahidi, miundombinu, tumeona sekta ya umeme mpaka vijijini, mpaka kwenye visiwa vidogo vidogo. Kwa kweli kajitahidi sana. Lakini si hivyo tu, hata shule zimejengwa nyingi Unguja na Pemba, hata hospitali, kila wilaya kuna hospitali ya wilaya na hospitali ya mkoa pale Lumumba. Tulipotoka miaka 4 na sasa hivi tulipo tuko mbali zaidi. Mi niseme tu kwamba kwa kweli Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameitendea haki Zanzibar kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, lazima makamu wa kwanza anapatikana kwa kupigiwa kura kupata 10%. Ingekuwa si hivyo, basi mimi na chama changu tusingeweka mgombea wa urais, tungesema Dr. Hussein Ali Mwinyi anatosha. Lakini tutaweka mgombea urais wa Zanzibar kwa sababu ya kupata nafasi ya makamu wa kwanza wa rais kwa mujibu wa katiba yetu ya Zanzibar. Kwa hiyo tutaingia kwenye kinyang'anyiro, si lengo la kwenda kumpinga Dr. Hussein Ali Mwinyi. Aloyafanya makubwa tunataka aendelee tena kutujengea nchi yetu. Lakini katiba ndio iko hivyo. Kwa hiyo mimi nitaingia kwenye kinyang'anyiro, lakini si kwa lengo la kwamba nakwenda kumpinga, la hasha, kwa lengo la kwamba yeye kura zake zitoshe na mimi kura zangu zifuatie. Chama chetu kina uwezo mkubwa na tumejipanga na tuko wengi na tunaendelea kuwa wengi. Sasa hivi tunaelekea Pemba kwenda kufungua matawi na baadhi ya sehemu za Unguja. Asubuhi tu leo hapa walikuja viongozi wamechukua bendera. Kwa hiyo kwa kweli Dr. Hussein Ali Mwinyi ameitendea haki nchi, ameleta maendeleo makubwa. Hata sekta ya elimu mikopo imeongezeka. Hata huduma ya afya imeimarika. Kwa kweli sekta ya biashara wakati fulani yeye ilikuwa mchele ule wa mapembe unauzwa shilingi 2500 na 400. Sasa hivi 1000 nafikiri na 300 au 200. Kwa hivyo haya ndio maendeleo kwa kweli. Na mimi niwaambie ndugu zangu, maendeleo haya hayana chama. Maendeleo haya kwa vyama vyote na wasiokuwa na vyama. Ni rais kawa msikivu sana Dr. Hussein. Ameunda ile sema na rais, watu wanyonge waliodhulumiwa, waliopoteza mambo yao, Waliokuwa kufanywa vizuri wanapiga simu, kero inaondoka. Kwa kweli tunamhitaji tena Dr. Mwinyi aendelee kuwatumikia Wazanzibari. Hapa tuache kutizama chama, tumtizame rais aliyotenda na alofanya. Mimi nilikuwemo serikali ya awamu ya saba iliyokuwa ikiongozwa na rais mstaafu leo Dr.
Dr.
Ali Mohamed Shein amefanya vizuri kwa wakati wake na nampongeza sana, lakini naye huyu alokuja akafanya mazuri makubwa zaidi. Maana chama ndio kile kile Chama cha Mapinduzi na ile alilofanya ndio ile ile. Kwa hiyo nchi inakwenda. Halafu Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kawaunganisha Wazanzibari wote, wamekuwa kitu kimoja. Kule Micheweni kulikuwa kuna barabara tokea wakati wa mapinduzi haikujengwa, yeye kaja akajenga. Na kuna baadhi ya maeneo mengi barabara tokea wakati wa mapinduzi mwaka 1964 hakukuwa na barabara, hakukuwa na maskuli, hakukuwa na vituo vya afya, lakini sasa hivi vituo vya afya vipo na vimeimarika. Dr. Mwinyi hatuna cha kumpa zaidi ya kwamba tunampa kura ashinde awe rais wa Zanzibar na apate makamu wa kwanza atakayemsaidia watakaoongoza nchi kwa maelewano. Kwa hivyo sisi ADA TADEA tunamsapoti sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maendeleo makubwa aliyoleta Zanzibar.
Mimi nashukuru, tunashukuru kwa maelekezo ambayo umeyatoa, na bila shaka chama chako sijawahi kukusikia hata mara moja katika chaguzi kwamba ukalalamika uchaguzi huu haukuwa haki wala haukuwa huru, na hapo ndo fujo linapokuwa linaanzia. Nini wito wako kwa Watanzania? Nini wito wako kwa Wazanzibari kuelekea kipindi cha uchaguzi Oktoba?
Wito wangu kwa Wazanzibari, kwanza twende tukajiandikishe. Kila mwenye haki ya kwenda kujiandikisha kwa mujibu wa sheria aende akajiandikishe, na itakapofika wakati wa kampeni tufanye kampeni za kistaarabu, tushiriki kwenye mikutano ya kampeni kwa njia ya amani na utulivu. Tusiende kwenye makundi tukapakia wanachama wetu magari kwa magari, matokeo yake tukasababisha ajali, wapiga kura wetu wakapata ajali au watu wengine wakapoteza roho zao. Kwa hiyo tufate sheria za usalama wa barabarani, lakini pia vile vile katika kutoa hotuba zetu tusitoe hotuba za matusi au za kudharau au za kukebei. Tutoe ilani ya vyama vyetu. Lakini siku ya kwenda kupiga kura, kila mtu akapige kura, achague kiongozi anayemtaka. Haijalishi wewe uko chama A, lakini ukavutika na mgombea wa chama C ukampigia kura. Lakini mwisho baada ya kupiga kura, turudi majumbani, tusikilize taarifa muhimu zitakazotokea kwa matokeo ya uchaguzi yatakapotangazwa. Baada ya uchaguzi, yule atakayeshinda tumpe mikono, tumpongeze, nchi iende mbele, nchi iendelee, maisha yaende.
Mtazamaji wa Hoja Yangu kupitia Star TV, kumbuka tu kwamba leo tulikuwa tunaye mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa nchini Tanzania, Mheshimiwa Juma Ali Khatib, lakini pia ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha ADA TADEA Tanzania. Kila kinachokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Basi hadi hapa ndipo tunakamilisha. Tukumbuka kwamba ulikuwa naye mimi mtangazaji wako Abdallah Pandu kutoka hapa Zanzibar. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa hapa Star TV.